By the way, what's your favorite food?
Yeah.
Yani chakula gani unapenda?
Mimi anything that has chicken.
Ah, okay.
Yes. Ko kama ni kuku wa kuchemsha, kuku wa kukaanga, roasted, lakini it has to have chicken.
Na chakula gani ambacho wewe ukipewa jiko unasema kwamba ah, basi hapa lazima nitoboe?
Spaghetti au pasta, specifically chicken alfredo. Napenda sana.
Chicken Alfredo.
Yes.
Okay, I think siku nyingine tukimleta hapa tena jikoni, nianze naye kule jikoni. Utupigie chicken Alfredo chap chap alafu tuendelee.
Yeah.
Okay, sasa hii mlo wetu wa leo tunachukua moja tunaweka hapa ama this one is the sauce.
Okay. All right.
Unaweza ukachukua hii wedges ukadip in alafu tukala.
Dip my sauce. Okay.
Karibu sana and you have to eat.
Thank you.
Yani leo mimi nataka ufike kama mimi kwa siku ya leo.
Sawa.
Okay, so ni chakula gani ambacho ushawahi kula ukasema kwamba ah, hapa nimeshiba sana hichi chakula siku nyingine sili tena, ni kitaniharibia mfumo wangu wa, kwa sababu mimi ninavyojua mamisi wanatakiwa wa maintain, right? Hata watazamaji wetu wanajua kwamba misi ili awe misi na uendelee kuwa na crown yako ujulikane, so uwe tena misi 2023 hivi alafu 2027 26 uko kama mimi, unajua kwa unatakiwa uweze kumaintain ile figure ama umbo uliokuwa nayo.
Yeah.
Sasa ni chakula gani ambacho kula ukasema kwamba na hichi chakula sili tena? Miss wangu, naomba leo tule. Leo tuvunje diet kidogo, tuvunje yeah.
Haya. Siwezi kusema chakula in general, ila nitasema labda mboga ya aina fulani. Ilikuwa ni mboga ya biringanya na nyanya chungu, vile vitu vile ni na I know it's, najua ni healthy na tunashauriwa na madaktari kula na nini, lakini yani imenishinda.
Kwa leo hapa ningekuwa nimeweka biringanya na nyanya chungu, ningekuwa nimekukosa.
Yani kama kuna wali ningekula wali mkavu ila yes.
Oh, jamani. Okay. Tukirudi kwenye upande wa social media. Kitu gani kinakukwaza kwenye social media?
Kitu kikubwa ni vile watu wanavyo, I wouldn't say accuse, unajua unakutana na watu kwenye Instagram, kwenye Snapchat, Twitter, watu hawakujui na hawajui pia, lakini the way wanavyoweza wakaanza kukuchambua sasa, wanaanza kukuambia tabia zako, yaani wewe mwenyewe hata hujui hizo taarifa umezitoa wapi, lakini people are so yani concerned na maisha ya watu kuliko maisha yao wenyewe, na nahisi ni kitu ambacho pia kinaturudisha nyuma kwa sana, kwa sababu just imagine kama kila mtu angekuwa yuko busy na mambo yake, kwamba sasa mimi natafuta hela, nalisha familia yangu, no time for drama, no time niweze kumharibia mtu maisha yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tushafika mbali sana, and I feel like yes, tunalalamika hatuendelee, ila the problem inaanzia kwetu sisi. Yes, kwa I feel like watu wangekuwa more invested kwenye maisha yao wenyewe kuliko kufuatilia maisha ya mtu ambaye humjui, hujui amepitia wapi mpaka amefika pale.
Kuliko kufuatilia na mambo.
Unamhukumu mtu, hujui alibidi a make your decision kwa sababu alikuwa katika hali fulani.
Ah, okay.
Yes.
Lakini unajua Tanzania kama Tanzania sisi tulivyo, we are more into other people's life. Yani tuko sana kwenye maisha ya mtu mwingine. Kwa sasa kama situation kama hiyo ikitokea, how do you take it? Like umepita pale kwenye Instagram, umekuta umeambiwa kwamba Tracy yuko hivi na hivi.
Yeah.
She's not 20, Tracy ana miaka 30. Yani how do you take it?
Kusema za kweli it might feel unreal kama vile labda anadanganya. Kusema za kweli ninakuwa napotezea. Hata kama nikitumiwa kitu mara nyingi nakuwa napenda hata nisisome, yani sijui kwamba ameniongelea kitu gani, ila sometimes lazima uangalie kwa sababu pia unabidi uangalie reputation yako kama inaharibika sana, you have to get into it.
Ah, okay.
Lakini kuna mambo ya kawaida ambayo unakuta tu yani ina pop up tu usiku, mtu huyu amekuongelea, unaangalia mambo kitu kusema huwezi jua kupitia alichokuambia yeye, yeye amepata nini. Kwa hiyo just say kwamba Mungu amemjibu maombi yake yeye kupitia mimi, labda kupitia hicho, labda amepata kipato.
Yeah, okay.
Unajua wengine ni kazi zao, we don't, sina nafasi ya kujudge mtu, lakini if I would advise, ningependa labda mtu atafute kitu kingine cha kufanya.
Cha kufanya.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, na sasa umeshakuwa, unajua wewe una to represent Tanzania. How do you carry the weight yani ya kuwa Miss Tanzania? Yani umeipokeaje hiyo? Kwa sababu ni kama umebeba nchi nzima, yani kwa sababu najua hapo kwenye ndoto zako ni kwenda kupigania kwenye Miss World.
Well, yeah. Yeah.
How do you carry us? Yani sisi kama umejipangaje kwenda kwenye Miss World?
Nimejipanga vizuri, nimeanza training, different kinds of training. Maana ukienda kule kuna categories tofauti tofauti. I've been reaching out to the previous Miss Tanzanians waliopita ili wanipe advice, wanipe mentorship on different things how to do. Lakini pia I would say tukiachana mambo yote, lakini pia ni kusali sana. Unajua bila Mungu huwezi kufika kokote.
Bila Mungu hufiki kokote.
So yes, I would say nimejipanga vilivyo na organization nzima, the whole team is very supportive, wananisaidia na pia wito wa Tanzania umekuwa mzuri so far.
Okay.
Nimepokelewa vizuri, so many people supportive, everybody is willing to help kwa kiasi chake kusaidia ufike I would say stage ya mbali sana. Kwa napenda kushukuru sana Tanzania mpaka sasa ilipofika, support imekuwa ni kubwa, ni nzuri and na imani kwamba nikienda Miss World nitafanya vitu vizuri sana.
Na tunategemea Miss World italetwa na Tracy ama Miss Tanzania wetu wa sasa hivi atatupa taji la Miss World.
Amen.
Okay, karibu sana Tracy. Naona hauli, unatakiwa uendelee kula.
Thank you so much. Nakula.